Vijana mnakumbushwa kupiga hesabu zenu vizuri kwenye maisha ili kutokuwa wasumbufu baada ya umri wa ujana kumalizika.
Nimefurahia hii kauli mbiu maisha ni hesabu, kwa sababu ni kauli mbiu nyepesi na ambayo kila Mtanzania anaweza kuielewa.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda amekuwa mgeni rasmi kwenye hafla iliyowakutanisha wafanyakazi na wateja wa benki ya NCBA jijini humo.
Ukikosea kupiga hesabu umekwisha. Ndio maana tuna msemo unaosema fainali wapi? Uzeeni. Maana yake kama hujapiga hesabu zako vizuri kwenye maisha, hususan ukiwa na umri ule ambao unaweza kufanya kazi, kuwekeza na kuangalia malengo ya baadaye, usipopiga hesabu vizuri, wazungu wanasema you are done. Sasa unageuka mzee wa hovyo ambaye unakimbiwa hata na wazee wenzio. Maana kama usipopiga hesabu vizuri ya maisha, kwa hiyo watu utatembea tu na bahasha nyingi sana. Mimi ofisi ya mkuu wa mkoa pale wanakuja watu, namuuliza una miaka mingapi? 75. Haya, umekuja hapa kufanya nini? Anasema na mgogoro wa shamba wa ardhi. Hivi miaka 75 bado unaendekeza migogoro ya mashamba? Ni kwa sababu hukupiga hesabu. Kwa hiyo benki mnatukumbusha kwamba maisha ni nini? Ni hesabu.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa NCBA Alex Mzirai ametumia hafla hii kufafanua falsafa ya maisha ni hesabu pamoja na kuwakumbusha wadau wa benki hiyo kutoka kanda ya Ziwa kuchangamkia fursa zinazotolewa na benki hiyo.
NCBA watu tunasema maisha ni hesabu. Na hesabu hizi sio hesabu tu za moja kujumlisha moja. Hesabu hizi ni hesabu zinazohadithia maendeleo, ni hesabu zinazohadithia ndoto zilizotimia. Solomon alisema hapa, go for it. Ukiwa na ndoto yako, you want to go for it, unataka ku go for it, kumbuka NCBA. Tuko kukusaidia kutimiza ndoto zako. NCBA tunajivunia kuwa kinara wa mikopo ya asset financing, rasilimali za mitambo na magari. Na hii sio tu kwa Tanzania peke yake, ni kwa East Africa kwa ujumla wake, kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania. Tunatoa suluhisho la kifedha za magari, malori, mitambo na huduma za mizinga kwa makampuni na wateja wa kati. Kile tunachotufanya tuwe bora sio tu viwango vya riba, bali ni kasi yetu katika utoaji mikopo, huduma zetu za kibenki ambazo zinatolewa na wafanyakazi wetu uliowaona hapa mbele. Na hatujaishia hapo, tunawekeza kidigitali kama alivyosema msemaji aliyetangulia. Tuna app ya NCBA nayo inaitwa NCBA Now, ambayo ni inakuwezesha kufanya miamala yako kwa haraka, salama na inakupa uwezo wa kudhibiti akaunti yako popote ulipo.
NCBA iliunganishwa na benki mbili, yani NIC na CBA mwaka 2020 na kuwa benki moja ambayo kwa sasa inajinasibu na falsafa ya maisha ni hesabu, huduma za asset finance pamoja na programu ya NCBA Now ambayo inarahisisha miamala ya kifedha kidijitali.
Tunajisikia vizuri kuhudumiwa nanyi, lakini pia tuna shukrani nyingi kwa ajili ya ukarimu, namna ambavyo mnasikiliza wateja, lakini namna ambavyo mnaweza kutatua kero au changamoto chache zinazoweza kutokea kati ya mteja lakini na huduma yenu ya NCBA Benki.
Tuna imani ya kufanya mambo makubwa zaidi pamoja katika miezi na miaka ijayo.
NCBA, go for it.
Dennis Mwasalanga, Mwanza.